Na ukuaji wa kimwili utakaomwezesha mtafuta njia kuvumbua maneno mapya katika ulimwengu asilia pamoja na ufahamu mpya na wa kina kiroho itakayomfungulia njia ya furaha kuu na utoshelevu wa kweli ama asili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Tunza mwili wangu, maanake nitakuwa na kiasi kwa mambo yangu yote, wala sitatumia kitu chochote cha kudhuru mwili wangu, na nitajitahidi siku zote kuwa timamu kimwili.
Amen. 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 Kule washiriki sisikie sauti huko nyuma. Amen.
Kwa niaba ya Teresia naapa ya kuwa na moyo safi, sitasema uongo, kudanganya au kulaghai kwa mtu yoyote. Nitakuwa tayari kusema ukweli, nitaepuka mazungumzo yasiyofaa au fikra potofu siku zote.
Amen. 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 Hallelujah. Sauti, sauti, sauti ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ameni, haleluya. Amen.
Sheria ya tano. Sheria ya tano, nitakuwa rafiki wa wanadamu. Maana yake ni kwamba nitaishi kuwa baraka wa wengine na nitahitaji kuwafanyia kama ambavyo ningependa kufanyiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ameni, haleluya.
Sauti, sauti, sauti.
Ameni, haleluya.
Amen.
Ameni, haleluya. Amen.
Sheria ya sita, kuheshimu nyumba ya Mungu. Nitakuwa mkimya na mnyenyekevu wakati wote wa ibada na maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Amen.
Sheria ya saba, furahi daima. Maana yake nitakuwa mchangamfu siku zote ili kwamba maisha yangu yangaze nuru kwa watu wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Ameni, haleluya. Amen.
Sheria ya nane, kufanya kazi ya Mungu. Mimi kama mtafuta njia nitakuwa tayari siku zote kufanya kazi ya Mungu na kuambia wengine habari za Yesu na kutaka kuwafanyia mambo mema kama vile Yesu alivyowafanyia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ameni, haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Ameni, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Ameni, haleluya.
Amen.
Na kabla sijaendelea, hii ni kwa ajili yetu sote. Tunapofanya hivi kwa vijana hawa, na ninyi huko mnatunga sheria.
ili kuja kujiunga na chama hiki, kwa sababu chama hiki kipo kwa ajili yenu na ninyi mpo kwa ajili ya chama. Kwa hiyo baada ya hapo tutatoa wito, tutawahitaji tujiunge kwa pamoja. Naendelea, mikono juu. Kwa niaba ya chama cha watafuta njia ulimwenguni, ninakubali kiapo cha watafuta njia na kuwawakilisha na wawakilishi wao kwamba watayaishi kiapo na kwa kanuni za sheria za watafuta njia. Shusha mikono.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Watafuta njia wamezitaja sheria na wameeleza kwa ufupi kile kinachomaanishwa. Wasaidie katika kuzitekeleza, wakisaidiwa na wazazi, lakini pamoja na walimu. Kuwa pamoja nasi sasa tunapoendelea, kwa jina la Yesu, amina. Yende mbele injili yo,
Yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu,
yende mbele,
yende mbele injili yo,
yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu,
yende mbele, ndio maana
awambia yende mbele, ndiyo maana.
yende
Haya, mabalozi karibuni huku mbele pamoja na vijana wakubwa. Yaokoa injili yo,
yaokoa,
yaokoa injili ya Yesu,
yaokoa.
yaokoa. Masomo ya chama cha mabalozi tunaziita moduli. Moduli hizi zimetengenezwa kumsaidia kijana kupata stadi za kiroho, lakini pia stadi za maisha. Wapo mabalozi ambao watatueleza kwa ufupi sana maana, watatuambia jina la hiyo moduli, lakini pia watatuambia na maana yake. Chama cha mabalozi pamoja na kuwa na hizo moduli, kijana mwenye miaka 16 anaruhusiwa kuchukua kozi za Master Guide, na ndio maana Master Guide Faris Emmanuel alihitimu akiwa na umri wa chama cha mabalozi pamoja na wale wenzake. Kwa hiyo mtafuta njia anapofikisha miaka 16 na kuingia ambassador, tayari anaruhusiwa kujifunza zile kozi za uongozi, kozi ya Master Guide. Lakini pia chama hiki cha mabalozi tumezoea kuwa na siku ya wavumbuzi duniani, tumezoea kuwa na siku ya watafuta njia duniani. Kwa mara ya kwanza ulimwenguni mwaka 2025 mwezi wa 4 tarehe ya 15 tutakuwa na siku ya ni sherehe kwa mara ya kwanza na inafanyikia hapa wapi? Kakebe. Siku hiyo tutashuhudia vijana mabalozi wakikabidhiwa silver award wale ambao wamekwisha kujifunza, lakini pia ikitokea na sisi pia tukajifunza. Lakini siku hiyo tutashuhudia vijana waliomaliza kujifunza zile moduli wakivishwa pini kwa mara ya kwanza, maana Kakebe hatujawahi kuvisha. Lakini pia tutashuhudia wengine ambao hawakukamilisha moduli zote 7, wao watatunukiwa vyeti. Na kwa maana hiyo nitaomba niwakaribishe mabalozi, nikianza na wa kwanza, wataeleza hizo moduli, watazitaja na kueleza maana yake kwa ufupi, kisha tutaendelea. Karibu.
Moduli ya kwanza. Katika moduli hii tutajifunza wanafunzi. Nimeitwa kuwa balozi wa ulimwengu mwingine. Sisi mabalozi wa Kristo, Mungu anapenda tuwalete watu kupitia kwetu. Nazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo. Wakati tunapowaleta watu kurudi kwa Mungu. Balozi amekusudia kuwa tayari kukua katika jamii hadi itakapofika ukamilifu wa Kristo. Hadi itakapofika ukamilifu wa Kristo, kwa kisiwa kwa Yesu na ufalme, kuwa na imani, kuzaliwa mara ya pili, kumpokea Roho wa Mungu na Na kumheshimu Mungu mbele ya ulimwengu.
Amina jamani. Hiyo ni moduli ya kwanza inasema wanafunzi kama alivyosema. Wakati huo unaenda kuwasha huo mshumaa, utawasha. Wanafunzi, karibu.
Washiriki happy Sabbath. Washiriki happy Sabbath. Moduli ya pili ni uongozi. Neno uongozi na maana nyingi. Maana ya kwanza ni kuongoza watu, kuwapanga watu na kuwatia moyo na kufanya mabadiliko na kutatua matatizo yao katika jamii. Lakini Yesu Kristo anasimama kama vile kiongozi wa ulimwengu mwenye mvuto zaidi ya watu katika historia hii. Ili kuwa kiongozi wa ulimwengu, ili kuwa kiongozi mwenye kuongoza vyema, ni lazima kiongozi ajitambue yeye ni nani. Vile vile Yesu anatoa mfano wa kwamba unapotaka kuwa kiongozi lazima upate mahitaji ya kumpatia wale ambao unaowaongoza, kuwatia moyo na kuwapatia uzoefu na nguvu na neema ya Mungu. Shukrani.
Amina. Bwana ni mwema Haya, huyo ni balozi.
Wakati yote,
Moduli ya pili inaitwa uongozi. Karibu. Moduli ya tatu.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati yote, Bwana ni mwema.
Uinjilisti ni moduli ya tatu ya mabalozi. Uinjilisti ni mtindo wa maisha ya kawaida ambao watu wengi sana hutamani kumjua Kristo. Na katika maisha yetu ya kawaida, lengo ni kuwafanya watu wengi kumjua Kristo. Na kila muumini anapaswa kuelezea jinsi na kwa nini amemchagua Kristo. Mimi nimemchagua Kristo, je wewe?
Amen.
Yaani swali, je, wewe umemchagua Kristo? Haya, moduli ya tatu ni uinjilisti. Haya, karibu.
Moduli ya nne. Katika moduli hii tutajifunza haiba, silika na maisha ya nje. Kila mwanadamu ana silika ambayo huweza kumpa sifa za kipekee ambazo tunaweza kuzitambua kwa kumwangalia au kumuuliza maswali yanayohusu kufikiri au kutenda. Tabia hii hutegemea mtu na mtu, kwamba kila mmoja ana sehemu au kundi lake. Yakobo 2 mstari wa 17. Hii hutueleza kuwa imani huenda na matendo. Hii husaidia kujua hulka ya mtu asiyejulikana katika utendaji kazi wa kanisa. Mungu alifunguka silika ya kila mtu, ndio maana wengine ni wachungaji, walimu, mitume, wainjilisti na manabii. Kutambua silika za watu inatusaidia kujua kuwafahamu watu zaidi na kujua maana na kujua namna ya kushughulika na watu kirahisi na kuchukuliana na watu kwa uvumilivu. Je, wajua kundi lako? Wewe ni sanguine, choleric, melancholic, phlegmatic. Na wafahamu rangi yako? Je, wewe ni blue, kijani, njano, kahawia, machungwa? Karibu chama cha mabalozi, ujitambue zaidi kisha wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moduli ya ngapi?
Ya nne.
Hiyo moduli silka. Hapo tunajifunza, vijana wanajifunza tabia za watu.
Ndio.
Karibu.
Moduli 5, mtindo wa maisha na ufundi.
Moduli ya nne.
Moja ya maswali ambayo vijana hujiuliza sana leo kuhusiana na nini? Mtindo leo kuhusiana na nini? Mpango au mapenzi ya Mungu kwao. Kumbuka kwanza kabisa tunaitwa kuishi maisha na Mungu milele. Tunaalikwa kuishi maisha ya ukuaji pamoja na Mungu akiwa unamtumikia kupitia Roho Mtakatifu.
Amina.
Haya, hiyo ni moduli ya tano ambayo inazungumzia mtindo wa maisha.
Moduli ya sita ni moduli inayohusu uhusiano wa kimbingu. Uhusiano wa kimbingu. Katika moduli hii tunakutana na neno moja ambalo ni upatanisho, ambao neno hili linahusisha mahusiano ya mtu ya ndani. Kwa mfano, huwezi ukawa na mahusiano ya kimbingu kama hujakubali we mwenyewe ndani. Katika moduli hii pia tunajifunza kuwa uhusiano wa kimbingu haujali mtu yoyote, kama vile tulivyoonyeshwa katika Biblia, watu kama Mariamu Magdalene, Nikodemu na wengine ambao wenyewe waliofanya mahusiano na Mungu hawakujali hadhi, rangi, hawakujali uhusiano wao kijamii, bali walimwangalia Mungu. Pia katika hii hapa hivi moduli ya sita tunajifunza kuwa mahusiano yetu na Mungu hayatakiwi
Kukatishwa na mtu mwingine, kwa sababu Mungu anapokupokea wewe, anakupokea wewe kutokana na moyo wako ulivyo. Bwana awabariki.
Amina.
Moduli ya 7 inasema maendeleo na kuifikia jamii. Hii ndio moduli ya 7 na ya mwisho katika chama hiki cha mabalozi. Na katika chama hiki kinazungumzia hasa ni jambo gani zuri ambalo unaweza kujifunza katika moduli hii. Ni jambo gani zuri, ni njia gani bora ambayo utaiishi katika ulimwengu wa sasa? Nisikilize kwa umakini. Njia bora, mahili, muhimu kabisa kuliko zote ni kuishi kama Yesu Kristo alivyoishi hapa duniani, kuwapenda wengine, kuwajali wengine, kuwathamini hata wale ambao hawana kitu. Moduli hii imetukumbusha zaidi kuhusu kuwafikia wale watu ambao hawamjui Yesu Kristo. Ni kwa nini unaweza kujiuliza kwamba vijana wengi wakiwa katika umri au rika hili wanaliacha kanisa? Tena sio kuliacha kanisa tu, bali wanaliacha kanisa wakiwa wamekata tamaa kabisa. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kanisa halijishughulishi wala halijihusishi katika shughuli na mambo yote yanayopatikana katika jamii. Halijui jamii ina shida gani, halijui jamii imekumbwa na kitu gani, halisaidii jamii, halijihusishi katika mambo ya jumuiya na vitu vingine. Kazi yao ni kupanga mipango inayohusu kanisa lao tu. Tunakosea, na ndio maana vijana tunaliacha kanisa tukiwa tumekata tamaa kabisa. Vijana tunapaswa kufanya kazi au miradi ambazo zinatufanya tuweze kujiwekea mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu, na kupitia kazi hizo na shughuli hizo zitaweza kutuondolea mawazo machafu na mabaya katika ulimwengu huu. Lakini kitu kingine, kanisa linapaswa kushiriki katika jumuiya na kutambua na kuyatatua matatizo yanayopatikana katika jamii. Sio kuyatatua tu, bali kushirikiana nao barabara. Na kwa kufanya hivyo mtawavuta watu wote waje kwa Kristo. Je, uwajua? Nafahamu hamjui. Hata msiponijibu nitawajibu tu. Unaweza kuwa mwimbaji mahiri, unaweza kuwa mhubiri mashuhuri, unaweza kuwa mwongeaji mahiri kwa kutamka maneno yaliyo sawia sawa sawa, lakini unaweza kuwa mwimbaji ambaye unaimba tu, wimbo wako umemuongoa nani? Unaweza kufanya kazi ya Mungu, unaweza kuwa mwinjilisti, unaweza kuwa mchungaji, lakini bila Yesu Kristo na Roho wa Mungu vyote hivi ni bure. Moduli hii inatufundisha nini haswa? Moduli hii inatufundisha kukaa kwa Yesu, kuwa ndani ya Yesu Kristo, kujikita na mambo yanayopatikana katika jamii. Na hili vijana tusiliache kanisa, chanzo ni nyinyi. Mtatufanya tuweze kukaa ndani ya kanisa kwa kutupa shughuli mbalimbali zinazopatikana ndani ya kanisa hili, lakini kwa kutukosoa pale tunapokosea na kuturudisha katika mstari mnyoofu. Haitoshi tu kutusaidia matatizo tulionayo. Ninawakaribisha kwa kuwasha mshumaa wangu, kwa kuahidi nitakuwa kijana bora, mwaminifu, lakini nikiwauliza wenzangu, mmejiandaa? Amina.
Amina.
Amina. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hizo zilikuwa ni moduli 7 za mabalozi, wamezieleza kwa ufupi. Na kila wakati tutakapokuwa na program basi watakuwa wanaeleza moduli moja moja kwa undani na tutaielewa vizuri zaidi. Basi wakati huu nitamkaribisha kiongozi wa Master Guide. Hapa tuna klabu ya Master Guide na mwenyekiti wa klabu ya Master Guide ni Master ni SYL na Master Guide mafunzoni John Zakaria. Yeye alianza kuhitimu ile kozi ya vijana wakubwa na mwezi wa 6 kule Bunda ambapo ni kambi la vijana wakubwa, mabalozi na vijana wakubwa, tunategemea kwenda kumtunuku tena pini ya Master Guide Pamoja na wengine. Mzee, karibu kwa ajili ya kuwasha mshumaa ambao utaashiria chama cha vijana wakubwa miaka 22 na kuendelea. Wakati mzee anawasha, kama nilivyokwisha kusema, chama cha vijana wakubwa, katika chama hiki zipo kozi tunazojifunza na yapo mambo mbalimbali tunayojifunza katika chama hiki, ikiwepo masuala ya ujasiriamali, masuala ya ndoa, lakini pia tunajifunza habari za uongozi, lakini pia tunajifunza habari za uinjilisti, ni kwa namna gani tunaweza tukafanya uinjilisti na tukawahudumia hawa vijana wadogo. Lakini pia kozi mbili, SYL na Master Guide. Pini inayomtambulisha SYL ni kuna pini iko hapa imeandikwa SYL, na hii pini aliyoivaa hii yenyewe ilitoka Marekani, ya kwangu mimi ilitoka Mexico. Na skafu aliyoivaa ni skafu anayoivaa kijana mkubwa, skafu ya SYL. Na kuna kitu hapa kamening'inia. Hii ni tuzo ya mazoezi. Manake alifaulu yale mazoezi yaliyokuwa yamewekwa na akawa ametunukiwa. Lakini wakati huo ana hii bado anapaswa apambanie hii ya pili. Akishapata hii ya pili, hii ya pili yenyewe imebeba na hii ya kwanza. Akishapata ile ya pili, hii atairudisha na atabaki na moja kama mimi nilivyonayo moja inayowakilisha zote ngapi? Na tuzo hii ya Silver Award hii inaruhusiwa kwa washiriki wote. Kanisa likiamua kuwa na mazoezi ya kila Jumapili wanakutana, lipo kadi, lile kadi wakilitimiza, kwa mfano kukimbia nusu uwanja kwa sekunde 6 kwa wanaume, kwa wanawake sekunde 8, kukimbia uwanja mzima mita 100 kwa sekunde 12. Haya, kuna kusimamia kichwa, kuna kuruka kichula chula, kuna kupiga push up 40 wanaume, wanawake push up 20. Ukikamilisha hizo, hata wewe mshiriki wa kawaida unafanyaje? Unaipata hii Silver Award. Na hivi karibuni Kakebe tunategemea kuianza hii tuzo kwa hawa vijana wakubwa, ili mwezi wa 4 wakati wale wengine wote wanakuja hapa, basi sisi tuwe miongoni mwa wale tutakaovishwa nini? Pili. Ninatambua kwamba mabalozi wengi pamoja na vijana wakubwa hatuna sare, ingawa wengine wamekaa. Ninaamini kama tulivyokuwa tumekwisha kuzungumza, mwaka huu tutaenda vizuri. Basi wakati huu nitamkaribisha SYL John Zakaria ataongea kwa ufupi na kuomba, na baada ya hapo tutakaribisha vijana wote sasa wataingia na keki ili kukamilisha sherehe yetu kwa muda mfupi. Na mara baada ya hapo sisi viongozi wengine tumetokea kambini, tulikuwa kambi, tumeomba ruhusa, tumekuja kwa ajili ya sherehe hii na tunapaswa tuwahi kurudi kambini. Karibu.
Barikiwa sana Master. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Napenda kuchukua muda huu kwa ajili ya mazungumzo.
Wakati wanaongea tujipange kule nyuma, watatangulia, watafuta njia, alafu wanamalizia mabalozi na vijana wakubwa. Tupite tu hapo twende tupande kule nyuma.
Okay, wakati huo najiandaa na napenda kusema ya kwamba wakati mwingine unaweza ukatazama mambo kama vile unacheza, lakini nataka nikueleza kwamba hapa hauchezi. Wakati naanza kujifunza, nilitazama kama vile naenda kutafuta vitu ambavyo sivielewi, ila nilipoingia ndipo nilielewa kanisa vizuri. Ukitaka kutembea vizuri na Yesu na ukitaka kujua siri nyingi, njoo jifunze. Na hakuna kitu kizuri ambapo nashangaa, huwa nafika mahali najiuliza, kijana mmoja, yani vijana wanaweza wakalijua kanisa kuliko hata mkubwa. Ni kwa sababu wewe mshiriki hujaona umuhimu wa kuingia chuo cha kukufanya uwe mwanafunzi kamili. Unajua Yesu anahitaji wanafunzi, na kwa sababu tumeitwa kuja ndani ya kanisa, tunapaswa kuwa wanafunzi. Tunapaswa kujifunza kuelewa taratibu na miiko ya injili tuliyoitiwa, lakini pia kuelewa namna ya kuishi na huyu Mungu, namna ya kutembea naye, namna ya kuzungumza, namna ya kufanya, namna ya kuhudumia.
Haya yote utayapata pale ambapo utaamua kuwa mwanafunzi. Na nimeendelea kujifunza mambo makubwa ya pekee. Wakati mwingine unaona watu wanaenda, unadhani kwamba wanapoteza muda, lakini nataka nikwambia kwamba katika ndani ya chama hichi utaelewa mambo makubwa ambayo ungetamani kwenda chuo na kuyalipia gharama kubwa. Kwa hiyo niutie moyo ya kwamba ni wakati mzuri, wakati huu tunapoenda kuanza madarasa katika kanisa hili, hebu nikusihi na wewe chukua muda wa kujifunza. Hata wakati mwingine, wakati nafundisha somo la uongozi kule Ufunuo, watu wa Ufunuo walishangaa kwa sababu kwa namna ambalo somo lilivyo katika hizi moduli ni tofauti ambavyo tulivyoelewa. Unajua wakati mwingine tunaambulia semina yenyewe inakuwa nusu, semina yenyewe inakuwa robo. Kwa hiyo unakuwa unaonja kidogo kisha unawahi kazini. Lakini nikusihi ya kwamba jitoe uone jinsi kanisa la Mungu lilivyo. Kwa hiyo wakati huu nitoe wito kwa watu wa Mungu walioketi pale, mabalozi wa EA, watu wazima, wakina mama, wakina baba, ona umuhimu wa kuingia chuoni kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Wangapi wanatamani ikiwa na madarasa mahali hapa? Mungu atusaidie uje angalau uonje hata angalau kwa madarasa mawili. Wangapi wanasema ya kwamba? Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Nyosha tu mkono kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe atakutia nguvu. Barikiwa sana, barikiwa watu wa Mungu. Nina imani vijana hawa, na imani wa kina mama hawa watakuwa baraka kwa moto wa Kristo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Basi nichukue muda huu tena sasa kuwakaribisha wakati ambapo tunapokwenda.
Sasa katika tukio ambalo ulikuwa unalisubiria nikwambie ni lipi? Ni hili la kula keki. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika tukio hili, na hawa ni watafuta njia wanakuja hapa mbele na nyuma yao watafuatiwa na viongozi wao, Master Guide, Master Guide mafunzoni, Master Guide na SYL pamoja na Master Guide na SYL mafunzoni.
Dada Lili, naanza kuona boksi la kasuku.
Hilo box mimi naona ni box la kasuku.
Sijui la viberiti, sijui la viberiti.
Hilo ni la kiberiti. Mimi nasubiria keki bado.
Naona yani boksi tunajuaga ile ni nyeupe, lakini leo naona boksi la kasuku tena la njano limeandikwa kiberiti.
Sasa tunajua ni keki.
Yaani mimi siwezi kuamini kwa sababu tumetoka kuwasha moto na hilo boksi lipo hapo na tumewasha mishumaa mingi.
Hebu tuwape amani, tuwape tu, tuwajulishe washiriki kwamba na wenyewe wanakula.
Jamani, washiriki wote mtashiriki, msiogope.
Washiriki wamezubaa, washiriki tuwahi, tutakula keki, sawa? Washiriki jamani, Bwana ni mwema. Mbona hamjibu? Washiriki, Bwana ni mwema. Na wakati wote.
Hebu kama unasikia punga mkono, kama unasikia punga mkono. Kumbe hatusikilizi, tuendelee, hatusikilizi. Jamani, kama unasikiliza punga mkono. Yaani labda
Na wanaokuja ni akina nani kweli?
hao ni mabalozi wakiwa mbele na mkurugenzi wa Treasury Grade wa
Sawa kabisa. Tunawakaribisha wote na wote muwe na amani. Tutakula keki. Nashukuru punga mkono. Katika siku ambazo zilikuta furaha ni leo, kwa sababu kwanza idara inazinduliwa na pia tunakula keki. Niokoe muda mabalozi na viongozi wote kwa ajili ya kukamilisha tukio hili.
Dada
Wote wametabasamu. Jamani, tunakula keki.
kwa mbali hapo nyuma kidogo ya Bethsheba namuona mama mmoja mwenye nywele nyeusi, Mama Nyalali, kwa mwendo wa taratibu kabisa wanazidi kujongea.
Amina. Ninamsubiri Master Guide na SYL mafunzoni Isa Mauli, na yeye tuweze kumuona akimachi. Amina. Jamani, mnasemaje?
Washiriki, tabasamu, hamtakula. Jamani, wanapendeza sana. Hebu tuwape amina tena. Jifanyeni hamjawaona. Wapeni amina tena. Westa umashi, wape amina.
Dada Lili, nina uhakika kuna watu wamesweti moyoni. Yaani hapo alipo yupo kwenye muziki, yaani yupo anaenda kabisa na mapigo, lakini kakaa ametulia, ila moyo una sweat.
Karibuni mbele. Okoeni muda, okoeni muda. Adventurers, pangeni kwa ajili ya hela. Nyie mwingie, mje pangeni huko mbele.
Adventurers tunawasubiria nyie ndo watoto wetu wa hapa kanisani. Kwa hiyo tunawasubiri.
Wavumbuzi, tunawasubiria muweze kuingia kanisani
Wavumbuzi, hawa ni nyuki wa shughuli eh?
kwa ajili ya kula keki.
Watafuta njia wapate nishani nyingi na wavumbuzi wapate tuzo nyingi. Wapo baadhi ya wazazi ambao walionunulia watoto wao wanazo nishani pamoja na tuzo na pini. Sasa na keki yetu iko mbele. Mzee, karibu kwa ombi la wakfu, na baada ya hapo sasa sijajua kipindi kitachukua muda gani ili tumalizie tukio hili la sherehe au tunafanyaje? Haya, tutapata ombi la wakfu kwa pamoja.
Baba wa mbinguni, Mungu ishiye milele, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru hata leo kwa mambo mengi makubwa ambayo tumeyashuhudia katika kanisa lako la Kakebe. Jina lako litukuzwe.
Tunaendelea kuwa na sherehe za uzinduzi wa vyama hivi ndani ya kanisa. Vyama hivi ulivyoweka wewe Kristo, sio tu kwa ajili ya malezi ya vijana, lakini kwa ajili ya uinjilisti. Tunakushukuru kwa vijana hawa wachache ambao umekubali kwenda na mpango huu. Tunashukuru hata kwa walimu wao ambao wamejitoa kwa ajili ya kuhudumia vijana hawa. Uwabariki kwa namna ya pekee sana. Lakini bado wito unaendelea kutolewa kwa vijana wengine kujiunga na vyama hivi, lakini hata kwa walezi na wazazi kusimama katika pande zao kwa malezi. Wote Kristo tunaomba utusimamie kwa namna ya pekee ili yaliyo mapenzi yako yaweze kutimizwa katika kanisa lako. Sasa vijana hawa tunawaweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya utume, kwa ajili ya utumishi. Baba, uwakumbatie kwa namna ya pekee. Wakati fulani shetani atawasukasuka watange. Baba, wakusanye kama kuku anakusanya vifaranga. Wakati fulani mambo ya malezi yatakuwa magumu, hata walimu watakata tamaa. Baba, wapatie moyo na nia ile ile ya kutenda kazi kwako. Asante kwa sababu utawasimamia walimu wao. Asante kwa sababu utawasimamia vijana hawa wote ndani ya kanisa. Asante kwa sababu utawasimamia wazazi pamoja na walezi. Asante kwa sababu utasimama na uongozi wa kanisa kwa ushirikiano wa kazi yako. Wanapohitimisha programu zao jioni ya leo, neema yako iwe pamoja nao, lakini iwe pamoja na kanisa lako, kwa jina la Yesu.
Sasa tuna dakika 15 kwa ajili ya zoezi la ukataji wa keki. Tuongeze sahani nyingine ili tufanye haraka haraka. Master Guide Philemon Ekonjo, karibu kwa ajili ya usimamizi wa swala hili.
Hiyo taratibu kama hivyo, tutaenda taratibu tukikata. Asante. Tutaongeza spidi kidogo ya ukataji wa keki. Baada ya hapo unaweza mkaendelea tu. Basi watakaoanza basi niwakaribishe uongozi wa kanisa popote mlipo. Viongozi wa kanisa wawili naweza kuwakaribisha popote mlipo, mkaribie. Okay, wakati wazee wanakaribia, atakayeanza kabisa atakuwa ni mama mchungaji. Atalishwa na mvumbuzi wakiwa wapo wawili kwa pamoja wote na wakaribisha. Mama mchungaji Ngushi. Asante. Anayeanza ni mke wa Pastor Majenga na atalishwa na mvumbuzi Paulina. Asante. Amina. Basi baada hapo atapata mama mchungaji, mama Ngushi, pia nawe tunakaribisha. Pia atalishwa na mvumbuzi Paulina. Amina. Basi baada ya hapo watakaofuata ni viongozi wa kanisa. Viongozi wa kanisa karibuni. Viongozi wa kanisa, Mzee Paul Pamba, na atakayefuatia ni Mzee Ezlom Philipo. Asante. Baada hapo anayefuata ni Mzee Ezlom Philipo. Asante. Basi Mzee John Zakaria, kwa upendeleo karibu. SOL na kiongozi wa vijana.
Karibu. Anayefuata ni Isa Boniface Mauli, Master Guide huyo. Karibu sana. Tutumike shambani mwa Bwana. Asante. Anayefuata hapo ni Master Guide Shukrani Majura.
Kumbe mnajipanga hivi sasa mtaonekanaje?
Shukrani Majura atakuwa anamalizia. Basi anayefuata hapo ni kiongozi wa vijana katika kanisa hili la Kakebe na katika mtaa wetu wa Nazareth, anaitwa Yohana Elisha. Pia naye apate pongezi zake. Basi na Scholastica. Basi baada ya hapo tutaishia hapo kwa sababu tupo nje ya muda. Tuwakaribisha tu watafuta njia na wavumbuzi, sisi tutaenda kulia pale nje na hapo tutaacha somo likiwa likiendelea.
Haya, wavumbuzi baada ya hapa wao wataenda kule nje, wengine tutakaa. Wavumbuzi watakapomaliza watafuata watafuta njia, na baadaye watakuja vijana wakubwa. Lakini usitoke mpaka uambiwe. Wakati wa watafuta njia nisiwaone nje.